Mtazamaji wa Nakivona Media, mara baada ya kutazama mchezo wa Simba dhidi ya CS Sfaxien, tumeona vurugu kubwa ambayo ilikuwa ikiendelea, na sasa tunaungana na wenzetu ambao wako moja kwa moja kutoka kiwanja cha Benjamin Mkapa kutueleza hali iliyopo. Jamani, habari za wakati huu?
Habari ni nzuri studio, habari za huko, mnaendeleaje Nakivona?
Huku tuko vizuri. Kamera zilikunasa ukiwepo katika dimba hilo, na tunataka kujua usalama ama hali ya uwanja hivi sasa ipoje?
Mpaka hivi sasa hali ni shwari, uwanja uko vizuri sana.
Ndio.
Japo yalitokea matatizo ya hapa na pale, lakini jeshi la polisi wakishirikiana na walinzi wa uwanja wameweza kutuliza fujo hizo. Wachezaji wa CFC wameweza kutoka salama salimini, na hali ya Benjamin Mkapa mpaka hivi sasa iko shwari.
Viti ambavyo vimevunjwa ni mashabiki wa timu gani? Labda ni wa Simba au wapinzani wa Simba ama hawa wa CS Sfaxien ambao wamevunja viti walikuwa
Hapana, mashabiki wa wapinzani ndio walianza kuvunja viti na kuleta fujo baada ya Simba Sports Club kupata goli dakika za jioni. Mashabiki waliingia uwanjani na kumsonga refari, kitendo kilichopelekea jeshi la polisi na walinzi wa uwanja kuweza kudhibiti hali hiyo. Kwa hiyo tatizo lilitokea kwa mashabiki wa timu pinzani pale walipoingia uwanjani na kumshambulia refari. Kwa hiyo mashabiki wa Simba kwa mara nyingine tena walikuwa katika hali ambayo ni ya utulivu mpaka hivi sasa. Benjamin Mkapa ni tulivu na mashabiki wa Simba Sports Club wanaondoka kwa hali ya utulivu. Sema mashabiki na wachezaji wa timu pinzani ndio ambao walileta vurugu studio.
Hatua gani labda Shabani, kwa kuwa ulikuwa hapo, zimechukuliwa na vyombo vya dola kuelekea kwa hawa ambao walifanya uharibifu wa uwanja ambao unarekebishwa kuelekea michuano mikubwa ambayo itakuwa Tanzania ina host?
Kwanza tunataka tulishukuru jeshi letu la polisi na kuwashukuru sana walinzi wa uwanja. Wametumia busara na nguvu zao zote kuhakikisha kwamba wametuliza hali ambayo ilikuwa si shwari iliyosababishwa na mashabiki wa timu pinzani. Hilo ni moja, lakini la pili kubwa ambalo lilikuwa likifanyika ni kutuliza ghasia zilizokuwa zikitokea uwanjani. Hilo ndio lilikuwa kubwa kwanza. Aidha uharibifu uliotokea nadhani watatujuza waliokuwa na dhamana ya uwanja na kujua ni kiasi gani na gharama kiasi gani, kwa sababu mpaka hivi sasa ni mapema sana kuweza kujua ni nini kilichotokea.
Refari alionekana na Waarabu kama hakuwa fair kwa namna ambavyo ulitazama mchezo na ulikuwa jukwaani kuu kwelikweli ambalo ulikuwa umechangamana, kamera zilikumulika ukiwa na baadhi ya viongozi wa CS Sfaxien, labda wao walikuwa wanazungumza nini kwa refari?
Refari tunaweza kusema kwamba wa mchezo wa leo alikuwa refari alikuwa fair kabisa, na naweza kusema kwamba anastahili pongezi kwa sababu aliweza kuituliza tempa iliyokuwa inaamshwa na wachezaji wa timu pinzani. Unajua refari wa leo alikuwa ni msimamizi wa mchezo na alikuwa akitumia busara nyingi, kwa sababu mara nyingi wachezaji wa timu pinzani walikuwa wakionekana kudondoka mara kwa mara, lakini wengine kujitondosha, na kama ikitokea dhoruba nje ya uwanja, ndani ya uwanja, nje ya uwanja walikuwa wakiingia uwanjani. Kwa hiyo tunaweza kumpongeza refari kwa kazi nzuri aliyoifanya ya kufanya mchezo huu umalizike kwa amani.
Mchezo umemalizika, hali yako ya usalama ikoje Shabani?
Hapa nipo vizuri sana, usalama ni mkubwa na hakuna shida yoyote.
Ndio.
Bado tunaendelea kushuhudia tayari wachezaji wa timu pinzani wameshaondolewa kwa sababu waligoma kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa mpaka pale mashabiki wa Simba watakapotoka. Waligoma kabisa kutoka uwanjani, lakini mashabiki wote wa timu pinzani nao waliweza kugoma pia kuondoka uwanjani, kitendo kilichopelekea jeshi la polisi kuwapa ulinzi mnono, na tunaweza kusema ulinzi mnono kwa sababu hawakuguswa, na wao sasa hivi ndio wanatoka uwanjani baada ya washabiki wote wa Simba Sports Club kutoka katika uwanja wetu. Walikuwa washabiki hawatatoka uwanjani mpaka mashabiki wa Simba watakapotoka, na kwa ustaarabu wa Simba Sports Club wao waliweza kutoka, na hivi sasa mashabiki wa timu pinzani pia ndipo ndio wanapotoka.
Asante sana, na tutaungana nawe tena kama kutakuwa na lolote chochote cha kuendelea kuwajuza wana Nakivona.
Hakuna la zaidi. Wewe ukiwa tayari nitakujuza, lakini nje ya uwanja mashabiki wa Simba Sports Club wamepanda wakishangilia ushindi wa pointi 3 walizozipata, lakini ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa hali ni shwari kabisa.
Asante sana na karibu sana.
Asante sana.
Naam, tulikuwa tunazungumza na moja ya watu ambao walikuwepo katika dimba la Benjamin Mkapa kutueleza hali ilivyo kule, na pasi na shaka kila kitu kipo vizuri, na maharibiko ambayo yalifanywa na wageni wa Simba CS Sfaxien tutajulishwa hapo baadaye, labda ni viti vingapi na vitagharimu kiasi gani, labda ni adhabu gani itatolewa. Hii ni Nakivona Media, mimi ni Rashid Mchome, the heavyweight champion. Endelea kusubscribe, like na kucomment. Asante kwa kutuchagua.